Klabu ya Dar es Salaam Young Africa wameingia mkataba mpya na shirika la Umoja Mataifa linalohudumia watoto la Unicef, ambapo Engineer Hersi Said yeye nikimnukuu hapa wakati anazungumza wakati wa kutangaza mkataba wenyewe, anasema kwamba leo kwa mara ya kwanza katika historia tumeingia mkataba na taasisi kubwa ya Umoja Mataifa Unicef. Lengo kubwa la mkataba huo ni kutoa elimu ya kujikinga na virusi vya Uviko 19 pamoja na Ebola. Hapo amesema Engineer Hersi, na mnukuu tena, anasema Young Africans inatoa huduma ya burudani kwa jamii, lakini hatuwezi kutoa burudani kama jamii tunayotegemea itasakamwa na maradhi hayo. Hivyo tuna wajibu wa kutoa elimu kwa kuunga mkono mipango ya serikali kupambana na maradhi, amesema Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, akizungumza hii leo wakati anatambulisha rasmi mkataba wenyewe ambao ameufunga pamoja na taasisi ama shirika kubwa hilo la Unicef. Hii inakuwa ni mwendelezo wa kile ambacho klabu ya Yanga imekuwa ikikifanya kwa maana ya kutafuta wadhamini, kutafuta mashirika kadha wa kadha, kuhakikisha kuwa wanajiimarisha katika swala la uchumi, na mkataba wenyewe umetajwa kuwa ni wa kipindi cha miezi 6. Kwa hivyo Yanga watakuwa wakitoa elimu hiyo kuhusiana na masuala ya Uviko na mengine yote ambayo wao wameyakusudia kupitia mkataba wenyewe ambao wameufunga hii leo kwa kushirikiana na shirika hilo la Unicef. Kwa hivyo kila laheri kwao.